Oh, iko sawa, iko sawa. Aya, tunaenda live in 3, 2, 1.
Aya. Whoa.
3, 2, 1.
Tushaanza.
Mko live.
What's up, what's up, wadau? Karibuni sana kwenye thee Efduppod, whereby we give you nothing, nothing, nothing but good vibes, yo. Manze, rada bra.
Abe bro.
Sina maneno, sina maneno, weekend imekuaje ba?
Guy! Mungu tu. But kazi lazima ifanywe.
Kazi lazima ipigwe. So hata before tuanze, wewe weekend yako ilikuwaje? Speaking of hata pia leo ni weekend bado.
I don't know, man. To be honest, weekend yangu imefanya Monday yangu ichoke.
I don't honestly pia mimi leo, I don't know, like this is just una feel tu kuna venye it's not Monday and sasa kesho manze system tena. But anyway, tufanyeje? Tufanyeje? So guys, welcome back to our channel. Tuko live bro.
Oh.
Tuko live manze. Niku
Just like and subscribe.
yeah, like and subscribe to our content guys. We here just to give you anything you guys want. And so bro, episode ni 30 33.
3.
So guys, tuko episode 33. Kwa wale hamjaifuatilia vizuri, endeni to our page pale TikTok. We have each and every episode hapo, na bado pale YouTube now we have the longer versions za hizo videos. Kama mnataka like muone from start to end, YouTube got you guys. So Maiji, take it away.
Tuanze.
Tuanze.
Ukiwa mtu ulikuwa unaonanga animation gani?
Mtu hii
Zenye zilikuwa zinakuja kwa TV.
ilikuwa mtu Ben 10.
Aha, Ben 10.
Kulikuwa na hii sijui mtango wa Dexter.
Dexter's Lab.
Dexter.
Haya, wachana na hizo za NTV. KTN ilikuwa inaleta nini?
KTN Club Kiboko.
Mimi nakuuliza animation, cartoon.
Animation, cartoons, KTN. Ngoja. Ngoja. Braki nitakumbuka kweli.
Scooby-Doo.
Ah, Scooby-Doo.
Sawa. How many people were in that kitu?
Scooby-Doo.
Wewe ukifikiria.
Silikuwa na watu wengi.
No, main actors.
The main actors. Kulikuwa na Scooby-Doo himself. Kulikuwa na ilikuwa ni Shaggy.
Ehe, Shaggy.
Shaggy ude anakuanga na mashida za macho anataka aje.
Ehe, huyo.
There's this other lady bado wanakuanga na yeye na nakumbuka Fred.
Na dude fulani. Bas.
Fred, yes.
Sawa.
Yes.
Do you know Scooby-Doo was based on something that happened in real life?
Kwani were there dogs talking? Bro, hizo siku. Ah, we wacha bana.
Buddha, dogs do talk. Do you remember?
Dogs.
Scooby-Doo, these were real people. Exactly the way they were. That dog was that big. Scooby-Doo,
Okay, sina issue na hiyo height and everything.
aya, Scooby-Doo, I think that dog was around this height. So, it was that big. Ilikuwa Great Dane. What they used to do, walikuwa wanaenda kusolve mysteries. Ghost, watu kupotea, nini. Majority of the time, they will solve that mystery. These were teenagers. Sawa? Day moja wakapewa mystery moja. Hii mystery walikuwa nafaa kwenda kuisolve kwa park. Umeenda Luna Park?
Luna Park.
Inakuwa tu enjoyment kuendesha ma merry go round, kuendesha na magari. Sinyi tumeenda na nyinyi Luna Park, si ndio? So wakaenda hii place kusolve hiyo mystery. Waliingia, walikuwa watu wanne na hiyo dogi, so 5. Waliingia huko, only 2 people came out. Watu wangapi?
Hu.
Sijui nani na nani.
Kwa hiyo crew yao sasa.
See, there are 4 people. How many came out? 2. How many remained?
Around 3. Is it 3?
No, they were 4 people and 1 dog.
Oh, they were 4. Yeah.
2 people from your squad ya Scooby-Doo got out and left. How many people remained?
2.
2. They came back the...
What about the dog?
Ngoja, tunafikia umbwa.
Ah, sawa.
Tulia.
Sawa.
They came back looking for these people the following day. The 2 people wenye walikuwa wametoroka, they could not talk. The other 2 wenye walibaki hapo hivyo wakapatikana wameingizwa ndani ya shimo refu. They are not harmed, they are not, hawakuwa wamefanyiwa anything, walikuwa tu wameachwa tu.
And they were still alive.
They were still alive. Those guys wakitolewa kwa hiyo tunnel, they went mad instantly. They never talked, they never did anything for the rest of their lives.
This guy saw something very weird.
Sawa? What was missing? Two people walitoroka. Two people wamepatikana.
Wako
Ni nini imebaki?
Kadogi.
Dogi. Watu wakaanza kutafuta hiyo mbwa. That same area, after 2 years later, wanatembea, mse fulani anaenda hiking kwa msitu. Sawa? Akiwa kwa msitu tu akitembea, alienda tu akapatana na kitu inakaa werewolf. Sawa? But akaangalia ilikuwa na name tag. Ilikuwa imeandikwa SD.
Yes, dear.
So my theory of skinwalkers has been proven yet again.
Yet again. Niulize, hii story ulitoa wapi?
Nimetoka kuyo as we are talking like an hour or so, ndio nimetoka tu kuiangalia tu. Scooby-Doo was a skin bro until uone hiyo picha.
I love how venye like uliona hiyo story alafu uko. Hi! Scooby-Doo. Ay, okay, I don't know if it's true, but
Buddha until uone picha ya hiyo dogi na macho ya hiyo dogi na size ya hiyo dogi.
Ilikuwa inakaa tu weird. Eh?
Mpaka the eyes ingekwambia tu this is not a normal dog.
After this, nionyeshe.
Nikafuatilia. I looked deeper into sasa hizi story. Pyramids of Egypt. Do you know mpaka wa leo people do not know how pyramids of Egypt were built? Mpaka wa leo hivi venye tunaongea people do not know. Sawa? Pyramids of Egypt zilitengenezwa huko maybe ma 19 sijui AC 19 BC. They all usually have one thing in particular kwa hizo pyramids. Kuna picha ya binadamu who have faces of dogs.
Of creatures hivi and stuff, eh.
Sawa? Apparently what was happening, this is a speculation. Aliens came, wakasaidia people to create them. The only way these gods could survive was through animals. Egypt, that period of time, respected cats and dogs a lot.
Dog, yeah.
Sawa? It is no coincidence. Then they said that some of these creatures will take the shapes of animals. And some of those animals, wanasemanga, it will either help you or destroy you. And I've shared this story, not once, not twice. Na kwa nimeamini, I kept a cat in my house. Mpaka wa leo, hata mniambie nini ama nini. Hiyo paka ilikuwa skin. Do you know I've never seen that cat up to date?
Sasa kama ilidedi,
Hiyo paka ikukufa. I swear, ningejua.
you just woke up and you missed it.
Na mlango wangu ilikuwa imefunguliwa. But then nimeshare hiyo story, but this mbona mnaona ni kama ni jokes nawaambia. That cat I used to communicate with it. Hii video nimeenda mpaka nikaangalia. Dogi naongelesha mtu.
But at some point still unaweza doze. Ujai that like to a point maybe like you forgot to lock your door.
But I was so sure hiyo day nilifunga hiyo mlango.
Eh, wewe wacha.
Haiwezi kuwa on that same same day that I never see that cat again in my life.
Huyo ni ex wako mwenye ulikosea sasa ndo alikuja hapa.
And funny thing, I fed that cat. After a while, nikapata ka job. Like niliacha na baraka nikaenda. I don't know, but then, and I swear, people usually fikiria kitu. What I'm not joking. Hizi vitu I feel like ziukua. Where do you even aliens.
Skinwalkers.
Unafikiria aliens ziko?
Maybe okay. You know now I might say I think ziko. But still at the same time I might say still ziko because actually seen anything that can justify that.
Buddha. Space.
You know, if I say aliens are there, ona like wherever you're so stuck into skinwalkers are there. You're basing on facts like maybe incidents zile zili happen maybe here and there in your life. Sasa now mimi I wouldn't say ziko ama like haziko because mimi sina anything yenye might happen here. Ati nijue ni masheto nini nini nini.
Aya, Wacha sasa nikuonyeshe kitu kingine.
I don't know.
Do you know in this same same world that we live in, there is another part of this earth yenye hujaiambiwa kuihusu.
Which one?
Unaona hiyo bado hujui. Nitawafunza. Kazi yangu ni kuwafunza. Unaona the earth? There is a part of the earth that belongs.
I think like we should have chats tuwafunze. Niko na marker pen by the way.
Tuwafunze. Unaona the earth? So hii huko America, America imekaribiana na Russia, a part of it. Antarctica Belonged to Russia. Sawa? Ilikuwa ina belong to nani?
Russia.
Russia is an extremely huge Russia hata ni continent on its own.
Yeah.
It's big. Ikabuy, USA ikawaambia tuuzieni hii part ya Antarctica. Sawa? Russia ikaona aje, because hii place ni ice tupu, hatuna haja nayo, nothing can grow, nothing can do there, there are no minerals. Chukueni.
And then tunayo.
Wakauziwa. Wakafikiria waliuziwa bare land. Sawa? Kumbe there is a section of this place yenye inakwanga iko sealed with a white stone. Kama umeona Game of Thrones, a white stone inakwanga imeziba sisi humanity and the rest of the world. Huku there are white people.
Okay, endelea tu.
Nywele za white, macho za white, everything white. They live in their own paradise, no diseases, no nothing. Those, okay, umeiona kwa movie watu wako na nywele ya white.
Yeah.
Do you know it? Angalia kwa interview zote na movie zote zenye umeona, it is very rare uone mtu ako na nywele ya white.
Yeah, endelea.
Very rare. Wengi huko wamedie. These people do exist. There's another world ukipita Antarctica. Another planet.
I don't know.
Now I'm giving you these facts. Ni vizuri ujue kuhusu world yako.
Yeah, I don't know.
Tunadanganyangwa hapa hivi. Na nawaambianga mstay woke. Be woke.
Hey, go on.
Twende. Nairobi County. Sawa? Twende kwa Nairobi County. Kulikuwa na interview imefanywa juzi. Ilikuwa explosive. I don't know mbona watu wamekanyagia hizi interview. How many people do you think Nairobi County imeandika?
Nairobi County. Maybe let's say tukipatia out of 100. Maybe like a 60.
60. 60 people.
Maybe 60. As in out of 100, yani hiyo ni scale yangu tu. Sisemi like exactly 60 people.
Haya. How many ghost workers do you think are in county government alone?
Ghost workers. Hey, bro.
Yaani watu wenye wameandikwa, they don't work, they don't do anything, but kuna pesa inaingia kwa bank account mahali.
But they have a salary. That's a lot. Hao ni wengi wako.
Guess, take a wild guess.
I don't know for over number.
13,000.
Hey, hao ni wengi of course.
13,000. Buda, uni cheki.
What do you expect, bro? Ah, watu ni wengi.
Uni mtu mwenye analipwa mshahara ya walikuwa wanasema on the minimum 60,000.
60, yeah.
13,000 people. Kuna bank account inarushwa hii pesa yote. Sawa? It gets even weird. There is a Kenyan as we speak. Ni ghost worker sijui Namibia. Kenya.
Akuku, but he's working in
Ako ni ghost worker Namibia. Details tu zinatafutwa tu, wanashangaa huu nani? Huu Njoroge nani huyu? Wanauliza. Wapi?
Who be this?
Huu nani huyu?
Who be this?
Yaani kuna Mkenya ametoa tu corruption huku akapeleka huko. Wasa wanapiga audit.
Wako like
Na naambiwa ile pesa.
hii moja hii.
The reason ili bring out hiyo speculation ya huu ni nani was the amount of money being channeled to this bank account. Apparently it was in a month 2, 3, 5 M. A month.
A month only.
Buddha.
That's only one account.
Yake pekee.
She.
Unasikia ni nini? Ni Mkenya.
But working in Namibia.
Na ni ghost worker. Okay, it's one thing ati unafanya kazi huko. Huyu ni mtu hata hajui hata.
Salary iko.
Hata hajui.
Salary iko.
Yuko tu.
But I believe like okay, me one thing I know, bro. Like the world like wanga ina favor to mtu to differently. Cause wewe like for some people they don't even have to put in that effort. Lakini akona mahali. Wewe enda tu shule. Umeenda shule, umejisumbua, what else? Mzee like haja struggle. This guy hana qualifications. Lakini kamshande kako.
Vitu tu zina flow tu.
Mshande tu yuko.
There's a friend of ours. Kuna time alitupea similar story na Nairobi City Council. Sijui kama unaweza mkumbuka, alikuwa anatuambia kazi yake ilikuwa tu kuamka asubuhi, wanasign ka register fulani, wanafunja ita, wanaitengeneza, wanaenda nyumba. Sijui kama unakumbuka huyo msee akitupea story kaa hiyo.
When was that? Okay, sawa sawa.
After tukiwa tu hizo periods za kampuni, akatuambia Ye kazi yake ilikuwa hata kama utafanya make sure umesign hapa.
Endelea, endelea. Umesign tu.
Wewe make sure umesign hapa. Alikuwa anatuambia he was making a lot of free money. So
I know a lot of people who make free money, bro. Ushaangalia like hata watu, okay, like ni kama kuna siku tulikuwa tunaongelea story za time ya kuingia job na time ya kutoka. So unakumbukanga hiyo time? Na kana hivi chini I look at some people's work. Msee hata hana pressure. Ako tu.
Nako tu.
Ako tu. Kile mshande.
Si kubahatisha.
Wewe wa 8 to 5 40.
Buda, unajua ni kama unajua kuna sometimes nakanga hivi chini naangalia CEO.
40.
Do you know CEO analipangwa tu alete ego yake kwa kazi.
Ah, of course.
Ye kazi yake tu ni why I do not do you know all he, apart from kusign documents.
Yeah.
Huu ni mtu, huu Simon Peter mwenye alikata na masikio. Huu mwenye alikuwa follower strong ati tusulubishwe na wewe. Wanakuanga watu. Ni anataka tu kazi yake tu ni kuonekana tu akisumbua tu.
Nionekane tu aeke tu sura imekauka, mfanye kazi. That's it.
Awatishie tu.
That's it.
You are not meeting the targets, you know. And then anaenda na CFT ako. Unajua ati
Anaangalia tu lapi, unapata either kwa YouTube anaona tu documentary zake.
But then, apart from kusign documents, kwenda into meetings, mi ushanga how are you getting paid? And I'm doing all the hard work. Umeingia saa 4, saa 10 umetoka.
Apparently, I heard once, no one is going to hire you to be rich.
Hayo ni kweli.
No one is going to hire you guys. Ati ukwe rich. Unless, lakini on rare occasions. On rare occasions.
Hard sana.
Ah, ngumu. Ah, ati I hire you, nikuandike kwa organization yangu, ubuy Lambo.
Umbwa wewe.
For who? Enda ng'ang'ana na ndemio.
Wewe pambana.
Pangana na ndemio huko nje.
As we are talking about works, do you know the most desirable work? Saizi hata mimi na jamii nikipewa hiyo kazi siwezi kataa. Unajua caretaker wa Jalas? Eh? Unamjua?
I know him hapa tu kwa net.
Anaitwa sijui Eli. But huyo msee anaishi maisha kutushinda. Huyo msee ni caretaker, I'm sure he earns more than mtu mwenye anaishi kwa ofisi, working environment.
Ako kwa ofisi ya.
Do you know msee yukunywa Johnnie Walker ni kama
But still, okay. I don't know like watu hukuanga na hii notion ya office has money. Okay, yes, depends on what office you're working either way. But kila mse tu unasikia nataka ofisi, nataka ofisi, nataka ofisi. Bro, trust you me. Moko nyona janaga amu. But trust you me, by the way, I came to realize mara most office.
Not to do.
Si ati no, I'm not saying staki ya ofisi nikipata sawa. But bro, out here, leave alone even the offices. Out here, bro, there's money.
So unachikiu msee. Juzi na mche anakunywa tu Remy Ma. Hey, niko, hey, ni gani? Huyu msee, do you know walibia Jalango pesa ngapi?
Kumwibia.
Eh? Ye na Jalango had two caretakers.
Huyo caretaker wake.
Buda wase ni famous hadi kukushinda.
Kwani mimi ni famous?
We jua tu this guy amedrive mpaka BMW.
Ati famous ati kunishinda bro, hata sijulikani.
I guess Jalango wakati alikuwa na vie for elections, Jalango I think alikuwa anaendesha 7 series if I'm not wrong. Sijui kama walimtoka 5M ama 3M kwa gari yake ama 1M something, but it was an M.
Na hiyo ni cash. Na hiyo ni cash.
Alikuwa nayo kwa gari. Na unasikia wamekuwa maisha fiti. Wakamtoka do, wakaenda kujificha Western. Wajink, msi hata hizi zima simu. And then ukiiba unaendaje kujificha kwenyu? Kiogo.
Kiogozi.
Aya, hii ninja ueli akasema yenyewe mimi nimekosea, alijileta. Yeye akarudisha hizo doza yake.
Pesa.
Hiyo ninja ingine ilikataa. Ilianza matusi tu sijui hapo nini. Na finally ilishikwa. Wakaachiliwa. Now I don't know if it was a PR stunt, but I know hananga job.
Hey bro, but that's okay. Kama ushakuwa like life fiti, and I'm sure either way, ukiwekwa hiyo life fiti, for such guys mfuko pia sio kubahatisha.
Buda watu. Mpaka watu yako unasomeshewa mpaka watu hii.
Mfuko yao pia sio kubahatisha. Alafu you go take more. Ah bro.
Mnachinjanga nyama ka daily daily daily.
Ah, in hii it's a level of greed yenye I don't know itasotiaje cause manze.
Mnakata Remy Ma.
That shows like wewe mwenyewe like hata hauvalue hiyo job yenye hata wewe mwenyewe umepatiwa.
Lakini and then at this day and age unaiba pesa ya mtu, unafikiria atakupata?
Anyway.
Umeisikia aya, acha nikupe story. Tom Mboya. Hii nimeona a while back. This is in my 1970s, 80s. Hakuna research, hakuna nini, hakuna kamera, hakuna CCTV. Mtu mwenye aliua Tom Mboya.
Tom Mboya.
Yule ilikuwa best yake. Huyu mzee unajua alimshoot na akatembea.
Kwani I thought hizi vitu it's bro. Mse ana like mse tu mwenye tu hukutenda. Hata wale wanasemanga ati ulirogwa. Urogangu na mse ako mbali.
Wachana na hivyo. Huyu mzee jioni alikuwa akikata maji akipeana hiyo story.
Ati ameuana.
Akashi?
Zake zilimshika akaongea tu ukweli.
Unasikia? Alishikwa, akashikwa kwa keja yake. Na hii bunduki. Mzee hakuwa anastuka.
The hell?
Sawa? Hakuwa na tense.
Yani okay sawa eh.
Sawa? Ili wakati police brutality, if unasema sisi kuko na police brutality, hiyo time kulikuwa na police brutality. Mzee hata kupigwa. Aliingizwa tu kwa gari, akapelekwa tu kwa justice system. Wakasema alifungwa. Kufungwa. Na nani? Si aliachiliwa? Unacheza nini?
Or it could be even what how justice system ilikuwa ikitaka i happen.
Huyu mtu, hii story iko online. Huyu mtu alionekana with the biggest name at that time. Alienda kumtembelea mpaka jela.
Shit.
Sawa? Alienda kumtembelea mpaka jela. So by the time hata huyu msee like anatembea ni kaa hastuki, hata akikata maji haogopi. Alikuwa anajua siendi mahali. Alirukwa last minute.
Na power ni kitu mzuri.
Buda.
Power.
Hakuna kitu tamu kama power.
Power. And you know if I and you know if we talk about power, that's cash.
Aya. And in all as okay.
That's money.
So I was even doing much more research to Kenya. Acha nikwambie the worst thing you can ever do as a person. Na hii nimeiona over and over again. Never be an idealist. Sawa? Jomo Kenyatta. And in as much as watu husema alichukua, aliiba, alifanya nini? Nilikuwa naona story ya huyo msee, niko this guy was clever as fuck. Unaonanga Dedan Kimathi? Do you know Dedan Kimathi was supposed to be a teacher? This guy was well educated.
What happened?
Nani?
What happened?
Alikuwa mrui tu, alikuwa anavurugana tu, anasema baby ujinga. Alikuwa tu anasema tu amnibebi hivi, amnifanyie hivi. Alikuwa analeta tu vurugu tu vurugu. Akaandikwa kuwe town clerk ama secretary mahali. Na akafanya tena akaanza hizo politics zake. Ah, ni ulimo tunabebwa venye fai fai.
Ogui.
Sawa? That was him talking. Akaanza kutafutwa. Unaonanga hizi video za zenye zikuwa ya TikTok, mse fulani anafanyanga hivi macho. Wanakuwa na Jomo Kenyatta, anafanyanga hivi. Sijui anaita Mathenge ama bas.
Jamaa fulani tu ako na madredi fulani hapo.
That guy was the one who was supposed to be the head of Mau Mau. Sawa? That guy was on top of Dedan Kimathi. Sawa? This guy ndio alichukua Dedan Kimathi akamweka under his wing. Alikuwa bodyguard wa Dedan Kimathi.
That guy.
That guy, Dedan Kimathi alikuwa bodyguard wa msee.
Ndio, unajua like umeisema vice versa but okay, yeah.
Dedan Kimathi alikuwa bodyguard wa msee. Jomo Kenyatta aliwaita. Nataka uone how this guy is very calculated. Mtasema Jomo Kenyatta, yes, alifanya hivi akafanya. Nataka nikuonyeshe angle ya Jomo Kenyatta uone he knew to put himself at the right place. Alitaka hawa wasi. Walianza kuvurugana. So Dedan Kimathi akakuja kwa Mount Kenya, Manyeri ni nini? Huyo msaka akaenda za Mameru Maembu. Akawaambia nyinyi nyote chungeni huko hivyo, mpiganie hizo sides. Mimi let me go to the battle with no gun. Nyinyi piganeni ya huko, mimi nitapigana ya bila bunduki.
Bila bunduki.
Sawa? He was also a freedom fighter. But alijiweka kwa side ya mzungu. Nitatafuta peace and justice na njia ya mzungu.
Because in some weird form of way, nika alikuwa ameona nyinyi ninja mtapigwa marisasi.
Haiwezi. Hii itaenda.
But akakanyagia. So he knew
He knew it's a losing war.
where to place himself. Akina nani wakaanza kuvurugana sana. Dedan Kimathi with this other guy. So it became an issue.
The ni Mathenge guy man nani?
So one day, now hii ndio story wanasemanga haikwangi, hawajuangi what really happened. But kukuwa na theory mbili. One, Dedan Kimathi alikuwa ametoka kukulana. Anarudi kwa msitu. Akaonekana kukulana.
Kukulana ile ya kukulana.
Akaonekana akapigwa. Unajua alikuwa anaishi kwa msitu. Huu ni mwanaume ako na mahitaji zake. Akaonekana akapigwa ridhi. Second option, walikuwa wamekujia supplies. Akashikwa, akauliwa. But wanasema kama ingekuwa supplies angetoroka. So it wasn't supplies. High chances ninja ilikuwa imeenda kutoa kutu. But besides the point. Unaona hao walibakingi kwa msitu wakifanya nini? Wakipigana. Jomo Kenyatta aliwaambia acha mimi nipiganie wapi? Kwa parliament na hizo vitu zote. He knew in the nearby future lands will make a difference. These guys walikuwa wameona, Mau had seen that already. Mashamba zetu zinaibiwa. Jomo Kenyatta knew.
It will happen huko mbele.
Wacha hivyo. Fuck you, hizi mashamba hampewi. If ni vita hamuoni, sioni mkishinda. So he knew where to position himself. And because he saw a void, aliweza kuchukua hizo mashamba vizuri. Sometimes you might have the best interests of the country, but penye imefika, jieke number one.
Wa kwanza.
All
Ni kama ile story yako. Sijui ulikuwa ukisemanga ati what ati nini ki happen utakuwa like
Fuck these niggas.
fuck these guys.
Colonization ikuje. If colonization is ever to come back, fuck you all. Fuck you all.
You're sticking with the whites.
Huyu, huyu, huyu.
You're sticking with them.
Hata kama ni mchinku, mimi nao. Nini? Ni huyu. Ule. Walikuwa kwa klabu, walikuwa na panga. Hata wameficha visu kule, hata panga ule na ule. Bibi ya huyu ameficha kule.
Wako nazo.
Na word for word. Acha nikupe scenario nyingine. There is a guy in Nyeri. Sijui kama nimewahi kukupa story.
Endelea.
This guy in Nyeri, uone, and these guys have never even been paid mpaka wa leo. This guy alikuwa na supplying chakula to the Mau Mau. Sawa? Alikuwa anafanyanga kazi kwa mzungu. So de moja akakamua maziwa. Akaiba hii maziwa. Ninja ingine, Mwafrika mwingine mstupid tu. Akamwambia, mkubwa, ule anaiba maziwa. Hii ninja wakamwangalia tu akipeana tu maziwa tu. Eti ende ikapeane kwa Mau Mau. Akarudi. Wakamnyamazia tu. Ibro imechill tu kwa nyumba, ilikuja tu ikafunikwa na gunia kwa kichwa.
And he knew alispotiwa.
Hakuwa anajua yako huko. Si ameshikwa amefunikwa na gunia. Akapelekwa. Walimuingiza kwa nyumba tu wakampigilia tu misumari miguuni ni nini. Wakakuja tu wakampiga tu na maji baridi tu.
Shit.
Sawa? Anashangaa rada, kama mlikuwa mnipige si mnipige basi story tu.
Yaani alipigiwa hadi ati misumari. Shit.
Amefungwa hivi kila mahali. Wako ni gani hizi? Mzee amechini wamekuja kumkata makende hapo hivyo. Wakamwacha hapo hivyo siku tatu. Bazema tu bleed tu.
Of course yes, ni kukufa tu na
Hakukufa.
that's even worse.
Hata ili angekufa.
That's worse.
Sawa. This guy, as we talk, his story I was seeing it, I don't know, around 2013, 2014, was never fucking compensated.
Serious.
Hata shamba.
Hata ka eighth.
Aneith for who?
Hey.
Hii country, but then ufuatilie history yetu. Ah, manze unakuanga. Hata kama hapana. Hapana. Mimi na colonizer.
So it's better now kila mtu like shit iki happen uko front line.
Enda kwa colonizer. Mi ni uria noyo.
Ni uria. Ni uria.
Wako na shamba eka 3. Jina yangu, jina yangu. Sawa. Nitakupea hata watoto wake, sitaki watusumbue.
Yote umalize hiyo generation. Yote maliza, maliza yote maliza.
Yote, yote, yote. Una we have the fuck. But if you follow up, if you follow. Aya. Let me leo nyewe tumeingia history sana. Now let me give you. There's a reason why Kikuyus are traders.
in this country. There's a reason why Masais are watchmen in this country. There's a reason why Kalenjins, Samburu, nini nini, au ndio dominate jeshi na hizi vitu zote. Mzungu akikuja alianzanga kutuseparate. Very strategic.
Ukabila yani tu is
Yes, and they were very strategic of how they were putting us. Vizuri sana. They could tell Mkikuyu culture yake si nzito sana. Iko but si nzito sana. Hii tunaweza change in a way. They are easily accessible. Hawa ndio tutawarushia religion ya kwanza. We will change them. Hawa, in case of anything happens, ndio tutaanza kuwa put into administrative places. Unaget? Biashara tukaanza kuonyeshwa what to do. They found us to be much more viable to the rest.
Reliable, eh.
And then walianza kuona hiyo insurgency ya Mau Mau, wakaona how do we put these people closer. That's why unaonanga wengi wetu tuko mabiashara biashara nyingi.
Kikuyus now.
And then it was a way ya kutudanganya, because unaona mashamba zetu zilikuwa fertile excess. So ilikuwa tutawapea hizi biashara muuzange vitu. So muachane na muache kuangalia sana mashamba zenu. Ya hapa kuko na pesa. Sawa? By then it did not make sense. Hiyo time shamba was much more important than business, but things changed with time. Wakarealize Mluya is big, masculine, akona all these features. So wakadecide huyu mtu tutampe kazi za ukulima huku. But it's in a book. I can't remember the name of that book. They had recorded these things. Tutampe makazi za mikono mikono, kulimalima. They seemed to be very good in that. And because they were heavy, they would use them.
They actually up to date, they're actually good. Yeah.
That's why unaonanga majority of these people, they'll come. Ukisikia mtu ako na shamba kwenye nini, utasikia high chances ametoka Western, ni Mluya, hizo vitu zote.
Ni Mluya hivi.
Those are things walikuwa wameanza hiyo time from way back. Ilikuwa ishaanza kuplantiwa huko. They realized Masai are very, hiyo time ni wakati
Watu wa hasira pia na nini na nini ya.
hiyo ni wakati watu walikuwa wanaitwa Oloibon. Oloibon was now military men. So wakaanza kuwekanga kama mawatchman wao. Wakarealize, hey, Kalenjins ni nini tall ni nini, ndio wakawarusha army.
Jeshi ya.
Hiyo format mpaka wa leo inakuanga mpaka wa leo. Na haijawahi isha kwa hii country.
Na sasa Wakisii.
Wako tu.
Jamani. Ai, jamani.
Wakisii wako tu.
Wakisii hawakupewa role?
No, there's actually something they did with Luos. I can't remember what it is. Nitafuatilia tu hizo story tu. So you see how
But it's actually even hard to even in maybe organizations, you find a security person being a Kikuyu.
Very hard.
Ati Mwangi, Njoroge, Ndwiga, Dio.
Buddha, very hard.
It's very hard. You just go there, you find maybe Olo, Odong, maybe Wekesa, sijui nani. Even the ladies who work even in the GSUs. Utapata Kikuyu hapo.
Very hard.
Manze, we are weak as fuck.
Hizi ni vitu zenye zilianza kuestablishiwa from then on. Unaget?
Bebe uomba tunachukulia it's like we are weak in sort of ways either way, so.
Umoi enda hosi private.
Si unajua na mimi ni nani.
Okay, wewe unaenda hosi private. Aya, acha nikupe. So there's a time
Na usituchangue either way, endelea.
tumuienda ka hosi private. Kalikuwa hapa hivi kabe. Okay. Kalikuwa huku hivi.
Somewhere around.
Somewhere around. Udoki, this specific doctor. Nikienda hosi fulani public, mahali huku hivi, nampatanga.
Unampata.
Sawa? Nikienda hosi hii hosi niende saa 8, nitampata lakini ni private.
Ingine ako. You're like
I'm like sawa. So time fulani nikapewa madawa. Nikienda home, mimi nasikia wazee wakiuliza, kwani mmeenda hosi ya gava? Madhe ako zi, nimempeleka private. Akamwona zimeandikwa hizi tablet GOK.
GOK nini na nini.
Akaniambia, so akaniuliza. So alikuwa anafikiria madhe ni kama imetoka do. Ako zi.
Since maybe public it's a bit cheaper.
Ako like kwani akakanyagia. So madhe ako like sasa ndio mzee akakakaa ako like baby na mwenye anakuanga hiyo hosi yufanya kazi hapa hivi. So labda. So what this person was doing, alikuwa anatoa madawa gava.
Anatoa public analeta private.
Analeta wapi? The number of times hata huyu nimempeleka hosi akiwa mdogo. The number of times tulikuwa tunaenda kwa this specific hospital, tunaambiwa hakuna dawa. Not once, not twice.
Not twice.
Always hakuna dawa.
So now that's now a public hospital now.
Ukienda huko there are no drugs. Kumbe they're being shipped to a private
Si ndio? Sasa ulikuwa unauziwa hizi drugs hapa hivi. But zimeandikwa nini?
GOK.
GOK.
But it's in a private hospital.
Yeah. Yeah. So, saizi it's even getting weird. So nikaona interview fulani. This is Babu Owino. All the MPs of Nairobi were talking. Nairobi apparently two chemists zinafunguliwa left, right and center.
Actually, it's a business, and here iko na pesa. Iko na pesa.
Inafunguliwa tu. One of the rules for you to open a chemist, but you're not supposed to have, I don't know if it's like 2 or 3 chemists. You're supposed to have like 2, if something, but I know kuko na regulations and they're very strict.
But still, like even though there is that aspect of that law, hata urestrict aje, Kenyans are very clever.
They'll find a way.
They will find a way.
Sawa. So venye hizi machemist zimeanza kuongezeka hii Kenya, Nairobi to be specific, mahosi tu zimeanza tena kukosa madawa tu.
Actually kuna street fulani tao.
Weirdly.
Tembea tu. Pharmacy, pharmacy, pharmacy. I know you know it. Pharmacy, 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 pharmacy.
Pharmacy, pharmacy.
Pharmacy. Ukienda hapa here tuna vuka tu barabara pale iko.
So apparently si ati madawa hakuna.
Ni kutoka zinatoka hapa zinaenda hii place nyingine.
Madawa zililetwa. Sawa? Ni mtu mmoja na hata Babu Owino hakuficha, ni venye mimi sina hiyo political power. Hii ninja apparently inachukua tu madawa. Babu Owino hata alisema jina yake. Anabeba tu madawa tu anaziweka kwa hii chemist. So watu wamekuwa tu wakienda mahosi kama malusi. Ni mimi nilikuwa nakwambia if nimegongwa na gari sahi, nisikie mnanipeleka Kenyatta, heri niamke nitembee. I think I've shared with you.
Watu naweza dedi tu.
Kenyatta, mniingize Kenyatta. Ah, kill me. Yaani weni sasa mnanipeleka wapi? Sawa? Not that Kenyatta is a bad hospital. It's just how iko understaffed, madawa ni nini. Anytime I ever hear of the word Kenyatta, and this I've shared with you severally. So this is my experience. Whenever I hear mtu ameingia tu Kenyatta, yeah,
KNH. You just know this is a done deal.
tumeanza kutoa masufuria chini ya kitanda.
Rangers.
Kenyatta is a good hospital, but how it is managed nowadays, unless uko kwa private wing. Apparently, so watu wamekuwa tu wakikufa tu. Na si ati madokia hawafanyi kazi or anything. Hatuna dawa. Wewe mande tu umekuja tu kuza.
See, it's actually even the story, even where, like we were talking here like yesterday about hizo stories za kukua understaffed.
Yeah.
Ukikuwa okay, place ikikuwa understaffed, what do you like you expect nini ingine?
Utachoka tu.
If even though it's a business organization, achana even na hospital, like hospitals, ongelea tu biashara, everything too will fall apart.
Hata Aya, unasikia? So Babu Owino, him is very passionate of yo, hizi vitu zinafaa kuwa. Mbona hizi vitu haziuko? Wasikia chini anaambiangwa. Yaani ufanye chini utafanya, nimeprotectiwa na mkubwa. Haki ya nani? Ameconfront huyu mzee like yo hatuna juu alipewa story fulani juu hata yeye alipeana hii story Babu Owino. Kuna madhe alikufa, Mama Lucy. This woman was not supposed to die. The reason she died was she was giving birth. There was certain dawa ilikosekana. Or if all the without your medication they could have, I think she had blood pressure or something, so there's something they had to do. Ukiwa na blood pressure inakuanga different kidogo. Something of the sort. So this woman ended up dying. It was so much uncalled for. So much uncalled for.
Just because of the drugs.
Sawa? Akaenda kuonja hii story. Ako like, by the way, yo, what's happening? Kwani anena anajaribu, hamwezi kuwa mkifungua makemist hivi. Anaambia utanifanyia nini? Mimi niko well protected. So shauri yako. Huu mtu naambiangwa, yutishia watu ni hiyo point.
I'm protected.
Wacha hivyo, hata anasema niko na pesa kukushinda. Na ni kitu anaambianga watu like na hawafichangi. Niko nayo, niko na utanifanyia nini?
That's so bad, bana. Saizi where we are heading, bro. It's like me I normally say to where to jihangire. Like these guys out here, trust you me. Hakuna msee yako idha yako.
Sisi Na nikisema colonization ikifanyika mimi najishughulikia, mnaona nikaa ni ujinga nawaambia.
Hakuna mtu ako idhaa yako. Hakuna mtu ako idhaa yako nini, by the way, sio uongo. There is no one like anaku like ako idhaa yako.
Hakuna.
Mtu ako idhaa yako peke yake tu ni wazazi.
Na hata hao hawana.
Na hata hapo pengine hata like tuseme hakuna.
Na hata hawana. Hakuna hata kuhangira na kuhangira for who.
Ati ukero ati in case of anything talk to me bro, you will end up dying.
Utajipanga tu.
Ukiongea ongea tu you will end up dying. But anyways.
So anyway, it is the current affair of where we are at. So jameni, kuleni matunda.
Tufanyeje?
It's the best thing you can do.
Tufanyeje? Na mwache pombe.
Aya. Nani ameintroduce mayai pasua kwa KFC? Hujasikia wameleta mayai pasua?
Ndio waniuzie punch.
650.
One.
Sijui ni ngapi lakini jo inachezea huko.
Wow.
I don't know, so that's what people are saying online. Ati inaitwa KFC pasua.
KFC pasua. Yeah.
Wacha nikwambie, mimi kama haiko kwa street, fuck that shit. Mniuzie expensive mathube na nyanya. Ah, we gwino. I'm not buying that shit.
We accepted the price za chicken, lakini mayai we not doing it.
Hata nyinyi mmekuja sana.
Tulikubali kuku lakini mayai
Inakuwa how much 30 bob?
Mayai is 30 bob.
Si ndio?
Yeah. You know, even like at some point na kanga chini niko, okay. You'll find them selling rice and you hear the price of the rice and you're like, oh.
No, not adding up. Sawa, unasikia hii ad yao? KFC by the hata nyinyi kwendeni hata nyinyi. Ati by the this ad, I don't know by the way nani alisema hii ad ipitishwe. Ati are you tired of eating sijui food that is not well presented, sijui not in a sanitary way, sijui nini nini. Worry no more. KFC, I want that unsanitary food. Apparently.
Apparently, hiyo jina ilikuwa imekataa kutoka. Apparently, we survive on the hizo unsanitary food.
Hizo.
A lot of guys out here do mturas. A lot of guys here do mturasi.
A lot. Aumbwa nazo tumekula.
Tumekula kwa mapaka, mapanya, sijui manini zingine. And we still living.
Alafu unasikia mtoi wa source fulani for someone in Nairobi venye anasema ati mi normal anyway siwezi mjudge, ni rich kid. I may can't eat sometimes those things. Hizo nyanya zinakaa they've been there for like hours. I cannot.
Tunataka hizo hours.
Hizo ndio tunataka.
That's what we want.
Ati unasikia? So I end up getting a runny stomach. Niko maharo ndio inaitangwa runny stomach.
Unajua ni kama ule Bosco na nini German Shepherd, ni gani itakufa iache ingine?
Ah, German Shepherd itaenda na Yesu.
I mean, unsanitary food. We want that.
Hapo ndio utamu iko.
I mean, we've grown na hizo vitu. So sasa you mean ati nikae hivi niende ni buy boilo kwa nyumba big?
Wacha hivyo.
Ah, uongo.
Do you know 30% of your health huwa inatoka wapi? Ukiwa mdogo. Ukiwa mdogo uguzane guzane na mchanga, umeume
Unajua inaendanga ina build up your immunity.
gut. Immunity yako inatoka kwa gut. Ukiwa ati unaekwa vizuri, oh, you start. That's why unasikianga. Nika time fulani tu tumechill fulani na msee fulani. This was the first time. So ndio nimetoka kampo, so nimeanza kuinteract na watu wako na dodo. So namwambia tu tukakunywa chai. Akamwambia don't drink tea.
What does it drink?
Ya, ni akaniambia akunywe chai. Nikanyamaza. Ati oh, ukunywa iko na sukari ama majani. Because that was the best explanation. Me, from where I come from, if you don't drink tea, labda majani ama sukari.
Majani, Ama maziwa, ama hata nini, like ni milk maybe.
Mimi nikajiambia. Eh?
Watu wa lactose.
All of a sudden nasikia nimegongwa na ile statement ya, you know I'm lactose intolerant.
Ah, nimejua tu. Oh shit.
You know I didn't know that was a thing. Huo mtu bedha alinichukia.
Juu ya venye uli behave kuhusu hiyo
How aje?
maziwa.
Tell me how you're lactose intolerant. No, make it make sense. Ati huwezi process
But you know, like at some point, mi nasemanga tu one thing. Yes, even though umetoka place kuna do, usile mtu akae broiler.
Excessively.
Hata watu hawa prefer broiler huku nje. Watu wanataka vienyeji.
Do you know vienyeji are the most underrated things this world has.
Apparently.
If there's a gem that needs to be cherished, ni ukienyeji.
But apparently,
You
vienyejis
You know all you have to do tu ni kumfunza.
Na baby, do you know actually watu wengi husemanga like actually if they want a wife a lady, nataka ule wa Geshagi.
We, lakini ya watu, we, lakini nao.
Anakuja na miatuka.
Sikatai, lakini ile kegongi yenye amegongwa nayo huko usha.
Anakuja na miatuka.
We!
Bali ocha kuna vigongi na hizi watu.
Buda amegongwa na mtu alikuwa anagonga dhara huko.
Ocha nayo hii ni kitu. Ocha kume ocha.
We!
Ni kama there's kuna time.
Mtu ametoka kushika hivi panga tu anakuja drive through.
Nika kuna siku time fulani tukiwa tu ocha. Ilikuwa ni kitambo tu, kitambo kitambo. Just find a beautiful nini ka chile tu mahali. Ona msee anatembea na yeye. Ni wale watu wanabebananga na madhara na wheelbarrow. Baadaye aende kuni. Yaani this guy, be it kuna mvua ama jua, mishipa.
Zimetokea. Unajuanga fashion hiyo inakuanga nini? Do you know kubeba gumboots? Ah, kuvaa gumboots na panga ni fashion.
Si ndio sionekana hapo hivi kapanga alafu anaenda like akikuingizia, akikongea like ako sasa.
Hawakosangi panga. Nataka kujua panga by the way.
Kana kwa bro, alafu you know like how I say literally those Ocha people, I sort of believe how ni wale like watu like mse anaweza kukamia through sa ile kuna ish ish.
Sisi. Those guys are real.
Sa ile kuna ish ish, those guys are real.
Those guys are real.
I don't know tu wakikujanga tao at some point what happens, but I believe how vienyo mnasemanga vienyo.
Kuna I don't know, sijui kama atapatana na hii video mahali. Kuna dem.
Okay.
Bro, acha nikwambie, that person was real.
Yeah. Sio uongo.
Ni mimi nilikuwa na mbebanga uji. And I think I'm kukupea hiyo story. Wakati yeye alikuwa isaa yangu, mimi sikuwa isaa yake. Wale alikuwa isaa yake, alikuwa sha.
You know now like sisi like antango aje. We are like hatuko ile point ya ukisikia mtu ako nako ka accent, you're like no my thing.
Accent, man. If I really sit down and think about this person, man, alikuwa mreal ile kabisa, like anaosha na I don't know, I never looked at her in that manner.
Nairobi girls at some point, sorry to judge them, but these are the ladies who, like hawatakangi the dudes wale wako like, see you wash my clothes, see you do this. Then Nairobi girls don't want such guys because they say nowadays things have changed. So I can ati you can also do your laundry.
Fuck that shit.
But they want ule mse tu, they want the typical society man, like anafaa kuprovide all through.
Wait, you want me to provide, to do all the, like
Exactly. They want me to provide just as the society made a man to be, but they don't want the version of the woman that the society wants.
And then
Hey, oh, you know, you can do your own laundry, you can do your things, wash your boxers.
ini kitu boxer sawa, hiyo hata mimi sitakataa.
Okay, boxers, sawa, yeah, we can wash. But at you do your laundry, you can also cook for yourself. Bro, the saja.
It depends on the situation.
The saja.
If umeshinda kwa hao na mimi ndio nimetoka job, please do.
Okay, yeah, if that's the case, hiyo hata hiyo like hakuna kudebate.
If you're having a bad day, okay.
But now, okay, like at some point, I've ever had a relationship with a lady. And at some point, vitu zingine you normally say, even though you're loyal and like everything, some things we just have to.
Ni wewe ulikuwa unanipea story ya mtu amekuja kwako tu ametumianisha vitu and just the courtesy.
It's actually the same story I'm telling you.
It's not about being a lady, the courtesy.
Yeah, cause this lady came to my place and she asked for kitu ya kuosha, ya kupanguza viatu. So I told her where it is. She goes ahead, takes the cloth, wipes her shoes vizuri tu. Then hiyo cloth anaweka kwa ile rack ya vyombo, ile mahali naekanga like utensils zangu. Ameweka hapo and she's so comfortable with it.
And then akakuachanishia tu vyombo tu.
Yes, vyombo ziko tu hapo. Mind you, sijakuwa kwa nyumba.
Wewe ukuwa you provided the meals.
Mimi nimeenda cause you know mimi you know huanga na balance chuo na kazi.
Yeah.
So uko chuo, you're working. At the same time the lady expects you to provide.
You provided for her everything.
I provide. Bro, trust you me. Hata nyinyi mnajuanga mkikaa kwangu, if nimekaa fiti hamtakosa kitu. Now you can imagine huyu ni dem sasa umeweka.
Atakosa kitu kweli?
Z.
Then why by the way unaingia hivi kwa how at some point uko hata kama
Venye tu uliacha tu and then ametumia even more. Like, I try to look at that perspective. Usiwaiseme eti you are doing husbandly duties. You came, I provided, we ate together, and maybe we even cooked together. Then mi nikaenda job. The least too you can just do.
I love you know, like there's a lady I once told her, at some point us men, like you might be pretty, yes, but unajuanga sisi men at some point huanga tuna playing ile game ya let me see if you can tell yourself to do something bila kuambia. So me just leave everything hivyo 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 tu. I don't expect you unifanyie juu uko kwangu, yes, but tu kuna ile nini katasi, unaona, like kumsema ni host, let me at least.
Na sisemi unioshe manguo, usinipikie hata.
By the way, I'm not saying you wash, but trust you me, bro. Do you know I like most like utapata actually guys tunaitangwa dogs, of which we came to agree. Sawa, we are dogs, hatuna issue. At least dogs are loyal. For facts. Me, if I leave a lady kwa hao, maybe ukirudi upate not once, not twice, maybe hafanyi vitu unless umwambie, because you know either way haujawahi dem, so hutakuwa commanding, hautakuwa commanding, unaget?
Yeah. Tena hana hizo responsibility, but there is that.
But one thing, hata wewe saizi maybe tuseme unaendanga na a certain lady kwa club na nini na nini, high chances hata like hauta like wife huyo dem, juu hiyo ni hiyo time unataka ule dem mwenye anakaa chini anajiambia, "Let me do this, niko kwa wenyewe, at least nikifanya hii tu kidogo itashow kitu."
Yeah. Yeah.
Bro, if you're not doing it, I'm not saying you have to do it, but if you don't have hiyo like nini nguvu ya kujiambia, at least let me clear the table. Okay, kobe haria ndatiga nitaipata hapo.
Nitaipata hapo. Na yeye kwake, and then whenever I come to your place, I see how clean you are, but kwangu you have no problem.
Not today, not tomorrow, not the other day, utaipata tu hapo.
Just
Yeah, actually bro, trust you me.
it feels some type of disrespect in a way.
Alafu niende nje ni meet a lady mwenye like ana meet hizo standards zenye now at least you prefer a lady akikuwa. Why
But just switch.
not switch? Alafu sikie men are dogs, men are trash, sijui men are what.
I did right by him.
Bro, call me a dog. At least a dog inakuanga na wewe hapo ever.
Iko loyal.
It will fight for you hadi ikufe. Call me a dog. By the way, men are dogs. Ina hii nilikubali, si watu wengine. We are dogs.
Aya, tuendelee.
But anyway.
What level can you reach to uchunge skincare yako, ngozi yako?
What level?
What's the most weird thing that you've done kuchunga skin yako?
Bro, nishaichunga skin yangu. Like I mean sijaichunga skin yangu.
Unajua ifikiria? Walai!
Sijai.
Ever.
The only thing I do, nabaingi zile gloves zile za so pale koja.
Zinakuanga so.
Nabaingi hizo gloves. Naka imperial ama kasawa sawa hapa tu. Unakumbuka tu uso tu.
Uko sawa.
That's it. Mi ati sijui ni buy what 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 what.
Wacha nikwambie.
I've never done that.
Do you know the best skincare product inatokanga wapi? No, take a wild guess.
Aloe vera? Ama like you mean where, like a plant or what?
Ehe, where? The best skincare product. Eh?
Usiseme semen.
Eh?
Usiseme semen.
Uh-huh. The best skincare product. Unaona wakati ulikuwa uncircumcised?
Na nimejua itaingiana na maji.
Hiyo diki yako tu ikikatwa, hiyo ndio inatumika kutengeneza facial serum.
Ah.
Apparently it's one of the best, by the way.
Fuck.
Walai! Unajua hiyo?
Cameraman.
Yutumika kwanza wanatafutanga ule mwenye ako na hizo mavitu za white. Hizo ndio wanatakanga sasa hizo.
The fuck?
Yeah, apparently zi husaidia ngozi sana.
Mi najuanga ni mogwas.
Ni mono wanaofumu.
No, ni munwanogo ma ni mogwa, I don't know munwa mogwa hizo. Mi think ni mogwa nogo.
Siri iko huko chini.
Ni hapo chini.
Wewe kwa tu daktari tu. Umejiuliza hizi nyama zote zinaendanga wapi?
Ebu, anytime when people are just going to be circumcised, look at all those guys getting circumcised. Hizo vitu zote zinaenda wapi?
Zinatupwa pia.
Nani akatupe?
Zinatupwa. Yaani kumbe ziko na value.
Kuna mchina mahali akwaye niletee. Kwa business.
Nita process hizo vitu zikuwe nini mafuta.
Why? Mnakuja hapa mnaona.
Alafu pate hiyo ndio ile sunscreen watu hutengeneza huko nje.
It's headaches. Uko tu hapa. I am not gay. Dicks. Dicks.
Ati unajua hii hapa kuna kasundu.
Dick.
Kumbe ni ile dick me.
Dick.
Fuck.
Yeah.
Damn.
Another thing that is being used at the moment. Sperm za nini?
Na nilijua tu uta mention span.
Za samaki.
Oh.
Ndio zinatumika saa hizi. It is a new discovery.
Za samaki.
Walikaa chini wakaita mkutano.
Okay, fish at least sawa, lakini ya sasa now imagine I buy a product where ili nini ngozi yako ilitumika bro.
Inaitangwa salmon. Unakaa hivi kwa maji tu, unaona tu samaki tu kamepopa.
Kana pop tu.
It was a meeting, bro. Watu waliitana mkutano. New discovery.
Sasa ndio mtu like afike hapo like aanze kukagua hiyo ngozi ya.
Sperm inatumika. Me I told you. Na ninasemanga hivi, I have said this and I have said it over and over again. Anyone in anything I call the health industry. Hii yao they are the biggest perverts I've ever seen. Unaona all the founders of medicine, they all have some gay aspect to them. All.
What are you trying to mean?
Either a gay aspect to it, ama something of just walikuwa wanapenda tu kukatakata vitu. Wote. Psychiatry walikuwa wanapenda kutoboa mashimo.
I can agree on psychiatrists.
Jeffrey Dahmer ikuanza juzi.
Lakini hao wengine hata nyinyi psychology, oh, pia nyinyi.
Akina Jeffrey Dahmer. Hata hao sisi founder wetu si alikuwa anakutaka kukula mama yake. Like it's a known fact.
Hata yenyu ndio mbaya sasa.
By the foundation zetu zote is based on a man mwenye alikuwa anakulanga mama yake.
Hata yenyu ndio mbaya sasa. Hata heri mwenye anakula ndu mengine. Mzazi bro. Mzazi.
Anasema alikuwa anamtamani, alikuwa anaenda kumchungulia kioga.
Ah, fuck.
This is the person who invented psychology. And he was a cocaine addict. Alikuwa anatamani mama yake. If I'm not wrong, alilala pamoja. If I'm not wrong. But the people who all and me usema hivi, these things need to be reviewed because me the things that happen in medical field. Hapana. Hata field yenyu na nimekuambia over and over again.
You are also in an medical field, right?
And do I refuse?
So ukilikemea hapa hata wewe jihesabu.
But me, I see the bullshit where the bullshit is. Nyinyi mnakatanga. Me have mentioned this bullshit over and over again. I've been the front line nikisema, hey, hey. Mm-mm. Yeah.
But you do it either ways.
There are a lot of gay men huku hivi.
But you do it, and you're also in the category somewhere like of the gay people.
Nani?
I'm not saying you're gay, but hiyo line ya venye unasema the industry has the weirdos.
Weirdos. Yo, hata mimi sitakataa.
Tuko hiyo line wote.
Mapedophile, manini?
Tuko hiyo. Hey. Hey.
They all belong in that field. But do we unaona the way Jeffrey Dahmer was? Hiyo kupenda kukatakata watu, kuwafunguanisha, sijui kuwafanyia nini.
Hiyo like ilikuwa ndio fetish yake.
The people who started medicine hivyo ni walikuwa wanafanyanga. Jeffrey Dahmer ni venye alifikiwa, angezaliwa ma 1700s huko. Buddha. Scientist, innovator. Yeah, ulikata mtu ka. Walai ni venye alizaliwa time mbaya. Ma 1700s wakati ulikuwa na we tu ni psychopath tu, unapenda tu kuona tu mtu huku ndani.
Mtu akikatika.
We ni doki, uheshimiwe. Pewa heshima Buddha. Asifiwe huyu mtu wetu. Ni Jeffrey Dahmer had the same. Ni
Ni venye tu like the timing was not actually timing.
hey. Ati we hebu niambie kuna mtu yuamka asubuhi tu kuona nyama zako huko ndani venye zinakaa. Ayo niambie huyu mtu ako sawa. Majority of people, most people who commit a lot of sexual misconducts and drunkenness and wengi ni madoki.
Ni medicals. Sawa, watu wa medicals.
Go listen to how doctors talk. Utaona watu ni psychopath. Mbele ya Mungu, the humanity, very rare have I found a doctor who is human. Those guys huongea tu venye wanataka. Like humanity is stripped away from them. So nikikwambia this, anyone in that sector,
So you've said doctors, umesema sisi vets,
nyinyi,
Psychologist, psychiatrist.
As long as uko kwa health tu uko huko tu.
Na kwanza hapo ni clinical, right?
Eh? Si sote uniake wapi?
Ama it's just psychology in general.
Uisa. Haya, as we are winding up. This is to all Kenyans. This is a national decree. Madereva, mamakanga, mapilot, msee wa nduthi. Hawa watu watafutiwe psychologists wote.
Jaid.
Budo, umejiuliza gari wakati Metro Trans zimekuwa zikicause maajali. Do you know there's a very high likelihood hawa wasee walikuwa wamevunjwa roho?
Okay. Ebu.
Buda, umeiona dereva ni mlevi town, lakini agongangi mahali. Huyu msee amewaka na ana maneuver town. Umeona tu spaces to town, hawa wasee wanaendesha basi, very rare will you ever hear wamekuzana. Na huendesha venye wanataka. Sawa? For some weird reason, this person has been driving for this long. And then for some weird reason, pa, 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 pa.
One day inafika tu.
Very high chances huyo driver ameachwa. I swear by the living God, very high chances huyo driver anakuwa amegundua nagongewa. And then unamuweka hapo, unamweka with 32 people huko nyuma.
Alafu passengers wapo mbele ikuwe ni love birds.
Mimi nafikiria venye alipata.
Ngui. Kwai. Nyamo hivi.
Ona tio mohaka. Ama si, bebe, acha nikwambie, madereva kila asubuhi before ingie gari anafaa kuja.
Kuomba kwanza.
Buda, unaendelea aje? Uko sawa? Unataka pain relief?
Ala, by the like venye unasema hiyo tu ni ile kanini kuendelea. Maybe like hata like if the company itself can look for someone to talk to them actually. Maybe it can also be another like advantage.
Si ndio? Super Metro, hebu nipeni kazi hawa watu wenye wanafaa kuongeleshwa.
It can also be like another advantage because bro, like you know kila siku mtu analalanga na zake na anaamka na zake.
Na anaamka na zake.
Each and every day. Mood yenye utaamka nayo leo sio ya kesho.
Kuna time unasikia tu makanga tu amekujibu, Buda, nimekukosea wapi?
Na sijui mbona like at some point hata like ukiwa kwa ground. Makanga he's so nice. Ah, bro, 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 come on. Ingia ndani.
Wacha.
Ingia ndani.
Ndio anazitoanga.
Haoni ile jip pale kwa juu. Kwani macho nipewa nini? Eh bro, kuna msee ashai nini jibisho hivyo paka nikatoa pods niko wait.
Buda.
Serious.
Hawa watu hivi msee before Buda, uko sawa? Unataka off? Acha tu. Ati niliacha na
But also these guys can also be like facing even other things. Not only heartbreaks. Bado hata watu kufungiwa manyumba, manini, manini.
Nani? Na dereva akifungiwa nyumba, nani anatumia pesa vibaya?
Shit inaweza happen. Shit inaweza happen.
Those guys are well paid.
Okay, yeah, they're well paid. But you know now kuna incidents tu itafika tu mahitaji ya outdo nini, ya outdo vitu zingine.
But yenyewe it never lacks. Buda. There's a walai tuweka.
Lakini nayo heartbreak ikiamua.
Heartbreak ikikuja, huyu mtu apewe sick off. Apelekwe Mombasa. Na hapana, we vaa topa yako, enda Mombasa. Do you know unajipatana tu kwa accident na ikaavoidika tu. Huyu msee hata all alikuwa anahitaji tu ni bibi yake itwe na pastor waongee. All that. Ya amegonya, wewe unafikiria msee.
Amehonya steering hiyo
Kumbe ni mas. And then gia inakataa kushika na bibi alimjibu. Ati na uperform iki mwanamke kina. Alafu ana by the time anaangalia hivi. Pop!
chini. But you know now there's this thing ya ile yenye by the way unajua now the funny part is unaona mara nyingi ukifungia hasira. Bro, inakuanga ni kitu mbaya. By the way unajua mimi I prefer lipuka, but usikuwe violent ile ya kupigana. Lipuka, yes. By the way it saves you kidogo.
Sana.
Lipuka. Umenikosea? Rather ati than ile ya saizi umenifanyia hivi nitoke hapa niende hivyo tu. Alafu na drive bro. Nione tu passenger kwa njia.
Ikawa mse.
Literally cause manze uko na machungu umefinyilia.
Umenikumbusha shamba boy fulani tulikuwa na yeye. Kebeje.
Unajua mzee mwenye aligonganga ng'ombe ya shosho. Babuji.
Ng'ombe.
Unajua mzee mwenye aligonganga ng'ombe ya shosho na ni chuma mpaka akairaruanisha ngozi huku hivi.
Nimesikia swali lakini sikuifuatilia vizuri.
Buda.
Kweli serious.
Do you know the amount of eh?
Why?
Aliamka tu. But
Akaipiga tu hivyo.
this is early morning. Sawa?
Ndio naambia kila mtu huwa mkanga na mavitu zake huko nje.
This is early morning tu. Mzee amepewa maji moto, chai atapata, ugali atapewa. Yeye kazi yake tu niende akamue tu ng'ombe.
Naipea tu majani hiyo story ishe.
Hii ninja tu ilienda tu ikatafuta tu chuma tu. Uone ng'ombe hata itamuuliza.
Huko pengine alikuwa na manini tawaje na mabishi na hiyo shushi. You never know.
Ng'ombe tu iliingia hivi tu. Sasa ng'ombe ilitokea wapi kwa kifu? Ng'ombe tu inaingia tu hivi area yake ya kukamuliwa. Na ishaingia, seti inamsumbua. Ali tu
But ameichapa.
imeingia penye inafaa kuwa. Iko penye inafaa kuwa, society inamsumbua. Alitoa tu.
But he had to.
Bora ali hii place yote aliivutanisha. Unajua penye ngozi ya ng'ombe ni strong. Atumeiraruanisha mpaka ika ng'ombe ilikuwa ina limp man. Iko. Hey leo.
Alifanya nini sasa huyo? Alifanya nini?
Shosho wangu amwache. Unacheza nini? Kalamu. Hiyo siku hata chai ya kukunywa. Sidhani hata huyo mzee hata chai alikunywa.
Alipigwa ile.
Uma.
Dhesa aja.
Dia. Desaja toka. Ati toka.
Mi by the mi juu utakuta mzee alikuwa na issues zake maybe. Akaona tu mashida zake tu zinamsumbua. Yeye akaangalia ng'ombe, haikanipiga.
Mzee karibu nipige coffee time fulani. Sijui nilimwambianga nini tukiwa. Sijui aliniambia nini, nikamjibu. So nilikuwa tu mbele yake. Kuangalia hivi nyuma naona mzee ananikimbiza. Si ni bahati tu. Alichoka tu kukimbia tu, aliona nini nafanya. Budo mzee angenivaa. And it was something so random. Aliniambia, hebu niende mandazi. Nikozi. Ako, yani wewe ni mtoto na kutuma na hutaki kwenda. Sijui nilimwambia something to me, si mtoto wako. Something of the sort. Hey, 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 hey. Buda, oh, hey. Ali Buda. Una hey, hey, ni nini uniga?
Juu ya mandazi.
Hey!
Leo eulogy leo sasa ingeandikwa aje sasa eulogy yako? What was the cause of death?
Alikufa na kofi.
Ah. Alafu njoo hawa watu ni wale mikono.
Buda, sije huyo mzee alikuwa anaitangwa Mwadha.
Mkono inakaa hapa chini kwa mguu.
Huyo mzee alikuwa anaitangwa Mwadha. Sijui msahau. Kichwa yake Buda ilikuwa bigi ati kushinda mwili.
Oh fuck.
Huyu mzee.
Kichwa.
Na alikuwa anaongeanga hivi. Alikuwa Mmeru. Unajua
Ah, hiyo hasira inaendanga hivi kama ndio huko.
we, huyu mzee. Anyway.
Ah, anyway.
So yes, Super Metro. Anyway.
Actually, isiyo metro peke yake. I believe almost bro, me I believe watu huko nje wako na mashida zao sio ati nini. I believe huko nje tu almost kila mtu ako na tu maisha zake bro. Ah, kila siku tu amka, ulizwa uko sawa.
Sijui nikaa time fulani. Sijui mzee wangu aliniambia nifanye nini. Niko jobless, sina do, sina nini. Something of pika ugali. Niliwaka nare buda dule. Nimeona nipiko nimewaka nare. Mpaka hata alistuka. Aliniangalia tu. Hata kuongea. Ananiambia nipe hiyo unga. Na hata hapo alisema nipe hiyo unga. Akatoka akaenda alienda kupika. Nilikuwa na so much built up. Kwani and then all of a sudden nasikia mtoto ameniangushia zake. Wewe unaona napitia vitu zangu alafu unakuja kunitajia hapa nini? Unaniambia nini wewe?
Sasa hiyo mnaambiangwa, wewe hata hujapitia.
Wewe sitapitia nini?
Haujapitia kitu.
Sitapitia nini? Wewe ulipata kazi ukiwa na miaka 18. Wewe 18 ulikuwa na kazi.
Ulikuwa na job wewe. By the way, like you know saizi.
Alafu unajaribu kuniambia nini?
Saizi
Wewe ulikuwa umejenga mpaka manyumba.
nginya 52 days.
Sina, mbona mwikasirika tu na maisha tu. Wewe unataka tu kupiga kila mtu kofi tu, naamka tu.
Poa.
By the way, hiyo like aspect ya kuongeleshwa. Ni kitu fiti.
Nimui kuwa nimekasirika. Mosquito ikanisumbua. Buda, I was on a hunting mission.
Iko wapi?
Hiyo mosquito, acha nikwambia, nimeiua lakini naendelea tu kuipiga.
Iko wapi?
That's when I knew I needed help. By the I knew. Hizo ni vitu sikuiambia watu. But I knew.
I mean, like mi kuna siku tulikuwa na mfanyikazi huku. Hata mi like I had my own things going on hiyo time. So huyu mfanyikazi alikuwa na paka. Unaona? Alikuwa na kapaka kake vizuri, kapaka polite, akakuwa na maishishi. Nilikasirikanga. Okay, like hiyo siku like nilikuwa like nikigo through my own shit. Niliangalianga hivi paka. Nikaanza kukula lips. Nilichukua.
Yeah.
Juu.
Ukarusha juu.
Juu.
Eh.
Paka ilikuwa literally I knew itaamka.
Madara.
Bro, hiyo paka ilikuwa imededi kichwa lakini mwili iko alive.
Madara.
But unaona ulimi iko hivi. Do you know hiyo shit for the longest time ilini haunt. Niko fuck.
Nimefanya nini?
Cause hii paka ni ile unaita itakuja.
Haina yani hata.
Haina maneno. Likala hiyo tu nikiangalia nikaanza tu kuma lips.
Wacha nikwambie.
Nikaiendea. Literally haikukuja. Mimi ndio niliiendea.
Nakwambia ningekuwa tu shamba kwa hata singeongea.
Ah, ililand.
Niko tu hivi tu napanga. Shu.
Do you know funny thing? Hakuwaijua. Ni time tu moja like aliniambianga, ai na paka yangu sijui mahali ilienda. Sasa hiyo
Ah, ilienda.
niko like ati nitakutafutia ingine tu, usijali. I know somewhere mahali nitapata paka.
Tutapata. Usijali.
Sasa hiyo ni yangu fulani alikuwa na mapaka mingi.
Eh.
So ile tu ya yaje poa, siwai mbili. And he was like, chukua.
Ukamletea.
Siku as in I was like nikipata nitakuletea like SJ niletea. Bro, trust you me.
Alienda hivyo.
Wakati una deal na vitu zako, maybe sana sana hao madini ma drivers. Hey bro, amka tu kila siku kila basi ikuwe na psychologist kwanza. Morning.
How are you?
Uko aje?
Sawa.
Ulala vizuri? Ehe. Mcrack two jokes. Ndio tu venye siku yako tu itaanza hiyo hiyo siku. You might even end up chilling like ukuwe tu fit tu. Endelea na siku.
Utulie.
Lakini umeamka umeingia basi.
Alafu umeka. Wacha niingie basi imewekwa ready asubuhi nashuka. Tunaingia na safari na nashuka.
Safari bro.
Safari Hatupitii asubuhi.
Twende. Hapana.
Sawa?
But anyways.
As we wind up finally, do you believe in juju?
Juju. Juju ama juju. What do you mean juju?
Witchcraft.
Calabash.
Eh. Yellow.
Okay, me I do believe zinaku.
Eh.
As much as like as they like witness.
Eh.
Yeah, mi naaminingi iko.
Unaamini ziko? Do you know saizi UFC? We are talking about UFC. Do you know umeanza kuleta shida? Mpaka Israel Adesanya hata ameanza kuteta. Ati hey, kuna watu, kuna mtu na a lot of people wametaja hiyo story mpaka wameonyesha clips fulani.
Ninapigwa siku hizi.
Ati Israel Adesanya hata yeye mwenyewe alikuwa anasema kuna mechi huenda inabidi anaita mama yake na watu waanze kumuombea. Ati anaingianga hiyo ring ana feel I'm not fighting this person alone.
Ana feel kuna energy ni kama tu inamtoka.
Majority of these guys are usually Mexicans. Huu msee wanakuja tu na paraphernalia. Amevaa sijui manini, matrinket, sijui nini, sijui kakichwa hivi kanaekelewa hapo. And then katikati ya mechi there's a fight yenye Israel Adesanya I think ali lose. Either last year ikienda kuisha ama early this year.
It was actually last year ikienda kuisha.
Sawa?
Ama hapo Januari I think.
Israel had won this fight. Sawa? He was winning. Alipewa tu hii. Hii. Hata mwenyewe alisema sikupigwa na msee. This is Israel Adesanya anasema I was winning until nikasikia one blow And the way that blow came, there was something with that blow. Another person hata akasema, I was fighting with this guy. Round 2.
Is it the same guy?
The same same guy. Ati alipigwa hata yeye akasikia hii nimegongwa na pepo. Hii
Hii ni mandume mbili, hii ni mangumi za watu wawili.
wale like almost like 3, 4, 5 people. Hey, wamesema
Complaining of the same guy. The same guy.
ati ana punch moja. Hata unasikia jisipa.
There's something, there's something.
And whenever wanapigangwa na wanafeel hiyo kitu, they never seem to wake up. Wacha ile KO, bro, unajua KO unakanga hivi like for like 5-10 seconds.
Unakanga like ni kama umeshikwa na stroke kwanza.
5-10 seconds.
Ujifikirie kwanza.
Huyu umse ameannouncewa winner, amepewa belt yake. Huyu jamani imelala, haijasimama.
Na wanaanguka value, wanalala hii.
Anasema ajui penye yako. Israel Adesanya alikuwa anasema ni 2 minutes bado. Bado hata ajui nini inaendelea. Unajua KO anasemanga somehow unaweza witness hii ni KO, ni venye tu huwezi hata inua mkono, but you can somehow see what's happening. Hii hajui ako nje by the way. It's not the mpaka sijui football ya Tanzania. Sijui ni ya Tanzania ama ni ya Gor Mahia, sijui ni timu gani. Wasema huanza kuleta shida kwa mechi. Kuna mseti anakujanga anaambiwa usimame hapo hivyo. Huleta shida vibaya sana. Wanasema huyu msee atoke hapo hivyo. Amebaka juju tu game haiendi venye inafaa kwenda. Wewe una feel kuna slow motion.
Kuna venye tu.
Apparently juju is a thing huku hivi nje. Hata Diamond apparently si nilikuwa nasikia hata sijui nani alikuwa anasema eti Diamond alimwambia twende nikakufanyishie majuju huku hivi. Apparently it's a thing.
Okay, me I know zinakuanga. Okay, unaonanga venye like wanga mnasemanga we believe in God, but haujui like haujai ona Mungu, but you believe there is God. Hivyo ndio wanga mimi naaminingi still kuna bad. I do believe kuna bad. Na hii bad iko na vitu mingi. So
If hizi majuju ziko, sisi zenye tunaambia eti zitakupea pesa. Hii eti kuja nikupee yenye itakupea pesa.
Hizi ni zile zinakufanyanga hivi.
Ai! Ah!
Hizi zinakukumaliza tu hizi, si ati ni nini. Ati za pesa.
Ai.
Nigeria maybe imetudanganya sana.
Do you have anything to cause me? I'm done.
I don't think I have anything else. Yes, unajuanga ni wewe tu, wewe ndio unakuanga the giver.
Yeah. We are done.
I mean, we are done. Sisi we are lapping this thing to nde. So guys, if maybe I own anything else, so maybe I guess this is it. And guys, mkianzia wiki mwanzie fiti, lakini pia mkianzia wiki hii content tu hii na zile zingine,
Like, follow.
finya ile kitu.
YouTube, the Efduppod. Kindly.
Instagram,
The Efduppod.
I guess like tutawekea hapo chini. Yeah, so guys, like, share, subscribe, repost. I mean, mtakuwa mmetufanya fiti. So with that said, we call it a day.
Sarap.
Tuchekianeni siku ingine. Adios. Muchachos.
Umepause simu.
Nazima live alafu.